E bana, sasa hivi kumshuhudia mtu maarufu akirudisha fadhila kwa mtu ambaye amehaso naye au amefanya naye mambo mengi sana kwenye shughuli zake ambazo watu wengi huwa hawaoni, imekuwa ni jambo la kawaida, na hili amelithibitisha tena Nandy baada ya kushare na sisi udambwi dambwi wa kumpatia mtu ambaye anamshoot au cameraman wake, mtu anayempiga picha na kumtengenezea video, ambapo huenda watu wengi hatumuoni, ila tunaona tu video tayari tunamuona Nandy mbele ya kamera, lakini mchizi ndo anahusika. Mpaka sasa hivi amepewa gari mpya aina ya Crown, tena nyeusi. Imagine man. Ngoja tupige naye story kijana mdogo kabisa tufahamu baadhi ya mambo. Ni aje mzee?
Kama kawaida bro.
Uko vizuri?
Ah, safi kabisa.
Hongera.
Asante.
Happy birthday.
Ah, shukrani sana.
Watanzania wakufahamu kwa majina yapi?
Jina langu kabisa naitwa Utu Saleh, ila jina langu maarufu naitwa Alei Sal 3.
Alei. Ni mtu ambaye umefanya na Nandy kazi kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi almost tunaenda mwaka wa 4, maana tangu 2017 kwenye Fiesta ya Dar es Salaam Kinondoni. Nilikutana naye kwenye apartment pale. Baada ya kuna mtu wake wa kwanza alizingua na zingua na hivi na hivi, mimi ndo nikapigiwa simu nikakimbia, ndo pale mchongo ulipoanzia bro.
Safi, unaweza kushare na sisi kwa ufupi historia yako, hustling zako mpaka leo tunaona unashuhudia unakuwa cameraman ambao unapewa gari.
Mimi nimeanza kupiga picha baada ya kuingia chuo mwaka 2016 wakati naanza CBE kusoma procurement, nikawa napiga misele yangu ya chuo kuna hangaika na picha. Baada ya kuhangaika hangaika, mwisho wa siku nikaona kidogo kuna niingizia mtonyo. Nikakimbia kidogo shule.
Chuo ulikuwa unasoma nini?
Nilikuwa nasoma procurement.
Okay, kwa kama
Hivyo nikahama. Baada ya kukimbia nikarudi huku kwenye misele yangu ya picha picha, tukahangaika hangaika kutafuta connections hapa na pale. Kuna watu binafsi wakatokea kunisaidia, nikafanya fanya nao kazi. Kuna baadhi ya wasanii ndio hivyo, nikawa nahangaika hangaika nao, lakini upate chochote, unatengeneza jina tu. Kwenye kutengeneza tengeneza, mwisho wa siku ndo paka hapa tumefikia. Kuna kampuni kadhaa ambazo zipo nimefanya nazo kazi na zinajulikana hapa Dar es Salaam maarufu, ila mwisho wa siku nikaangukia kwa Nandy. Niko naye sasa hivi miaka 3, ndo msanii wa kwanza kufanya naye kazi miaka 3.
katika wasanii ambao ulikuwa unafanya nao kazi afu na unakumbuka ulikuwa ulipi lakini ulikuwa unafanya tu.
Nimefanya kazi na Weusi, nimefanya kazi WCB, nimefanya kazi na Harmonize, mpaka nikafanya kazi Dizim. Sasa hivi nafanya kazi na Nandy.
Okay. Na kote ulikuwa ulipi?
Sometimes unalipwa hela ni kidogo ambacho hakikutoshelezi, ila kwa kuwa unatafuta jina na ufike sehemu fulani, angalau hicho hicho kinachopatikana maisha yanaenda.
Uliwahi kuwaza Nandy anaweza kaa na moyo huo kwa kukupatia leo kitu kama gari?
Sikuwahi kufikiria. Mimi nilichokuwa nafanya kazi yangu, nitimize majukumu yangu, na sehemu nayokuwepo naamini kwamba mimi nikifanya kazi, nafanya kazi ili mtu niliye naye aende mbele na mimi ni move on.
Okay. Safi. Na labda mtu mwingine atajiuliza maswali, gari umepewa kabisa moja kwa moja ama ni gari ambalo utalitumia wakati ukiwa na Nandy, maybe labda mkataba wenu wa kikazi ukiisha utamwachia gari yake?
Moja kwa moja mzee. Kabisa.
Jina kadi yako.
Vitu vitaonekana baba. Vitu vitaonekana mzee.
Sio tukasikia story kesho kutwa mara kaponyo kunywa gari mara hivi.
Vitu vitaonekana vido. Utaviona mzee.
Na issue nyingine hapo hapo, gari ina thamani gani?
Mimi kwa tetesi tu nilizosikia kama 15 hivi.
Milioni 15. Piru.
Hatari sana baba.
Katika mafanikio yao, nyumba labda na michongo mingine uliwahi kufanikiwa maybe hata kuanza, au kuna vitu vingine, uwekezaji mwingine umewahi kufanya binafsi kupitia hicho unachokifanya?
Vipo ila taratibu tunafanya. So kila kitu lazima tukiweke wazi. Sio wengine kidogo.
Mchumba. Jana wewe damu inachemka.
Mchumba bado tunaangalia ndugu yangu.
Huna mchumba. Lakini baada ya Crown sasa hivi wengi tu simu zitaita nini vile vimeo vyako vya shule.
Taratibu. Taratibu.
Unajua kuendesha gari?
Najua mzee. Si unaona nimekutana na gari la mwanangu hapa, nasubiria chuma changu kimeenda huko kumalizia kubandikwa bandikwa vitu. Kesho naanza nacho maisha.
Kwa una leseni tayari kila kitu.
Leseni sina. Ila kuanzia kesho hivi Jumatatu kesho naanza kufuatilia fuatilia taratibu.
Okay. Sawa. Lini rasmi tukuone mtaani na gari yako sasa unaanza ku cruise mwenyewe?
Kuanzia kesho jioni naanza kusepa nalo. Si unajua mambo ya leseni mchana tutakamatwa sana. Jioni tunaanza kuseleka nalo mjini. Jioni tunaseleka nalo viwanja vyote kesho.
Safi sana. Kitu kingine cha kumwambia Nandy ikiwa leo kwenye siku yako ya kuzaliwa ameweza kushare na wewe zawadi nzuri kama hiyo?
Mimi sina cha kusema kwa Nandy, ila ninachoweza kusema namshukuru sana. Maana ni kitu ambacho sikutegemea. Asubuhi nimeamka akanipigia simu tu saa ngapi? Niliambiwa kwanza, niliambiwa jana nimwamshe saa 1. Nikaamka saa 12 nikapiga misele yangu nyumbani pale saa 1 nikampigia simu. Amka, sema akawa amechelewa kidogo kuamka. Tukutane kwenye shooting ya Huba. Nimefika kule nikawa nimemsaidia kazi za hapa na pale, nimetumwa tumwa nikamaliza, nikawa nimejilaza sehemu kwenye kochi hivi nimepumzika, maana mimi kazi zangu nyingi nafanya usiku wa manane. Kwa hiyo nimejilaza kwenye kochi ndio hivyo nikaitwa.
Njoo bwana chini hapa. Kufika chini ndio kukutana na chuma kile. Ila sina cha kusema zaidi ya shukrani sana na kumfanyia vingi tu. Na kumwahidi.
Kweli eh? Safi. Wazazi wameona hiyo wamesemaje?
Wazazi wamebless sana.
Wanaona wenyewe mtaani.
Mtaani kimewaka huko. Mtaani kimewaka bro.
Uliwahi kutegemea lini uliojiona unamiliki gari?
Niliamini mwaka huu hujaisha nitamiliki. Ila sikuamini kama nitamiliki mapema kama hivi.
Safi sana. Bana, ni kijana wa Kitanzania, una umri gani?
Ndo naingia 22.
Kijana mdogo kabisa, miaka 22, sasa hivi amezawadiwa gari aina ya Crown mpya kabisa. Thamani yake tumeelezwa ni milioni 15. Na ukiangalia ni kwa sababu tu ya kushika kamera, kumpiga picha Nandy na kufanya naye kazi nyingi ambazo huenda kuna changamoto nyingi umezipitia. Nandy akaona katika siku yake leo ya kuzaliwa aweze kushare nayo. Wewe pia unaweza usikate tamaa, hujui siku yako, kupitia hicho ambacho unakifanya unaweza ukachomoka na ukazawadiwa ama ukachukua kitu fulani ambacho kwenye maisha ika historia nyingine. Bana, this is Ayo TV na ni maudambwi dambwi hayo tunashare na wewe, tunagumiana nao kwenye mitandao either na Musu Star au mtu yoyote, alafu tunakuletea hapa. Leo nyuma hii kamera ni yule yule mtu mrefu, mtu mbadi, mzee wa top 20 Edwin TZA. Hiyo.